Yule kashaanza mambo yake, rafiki yangu. Majanga yake tena. Ah, Mary. Mary, kuna shida gani? Mbona kama umebadilika ghafla? Mary, umepokea simu ya simu?
Hivi wewe, mimi unanichukuliaje? Eh? Unajifanya hujui? Unajifanya hujui? Naomba utoke ndani kwangu.
Mary, mbona sikuelewi?
Uelewi kitu gani? Yaani upuuzi wote unaofanya, ujinga wote mimi ninaujua. Alafu leo unakuja unaniambia unanipenda?
Mary, upuuzi gani huo?
Upuuzi gani unajifanya hujui, si ndio? Wewe umeenda kulala kwenye kitanda cha John na huyo mwanamke wako, mwanamke amesahau sidiria. Haitoshi ukazima gari la John, umeenda kwa umezurura kwa kuzurura, mwanamke akasahau vipodozi vyote kwenye gari. Hapo kwa haitoshi, ukachukua simu ya John mkachati vya kuchati, ujumbe wote umemfikia mwenyewe. Alafu unakuja unaniambia unanipenda. Naomba utoke ndani kwangu Musa.
Mary, Mary tafadhali naomba unisikilize kwanza.
Nakusikiliza nini?
Mary, sikia. Sikia nikwambie. Kuondoka kwako nitaondoka sawa. Ila nipe nafasi hata kidogo niongee.
Nafasi ya nini yani?
Hayo mambo yote yalikuwa yakitokea. Sio mimi, ni John alikuwa anafanya.
Wewe kwa wewe, mimi John namjua. John mimi ni shemeji yangu. John hawezi kufanya huo upuuzi unaosemea wewe. Kwa hiyo unaona hapo kwa sababu John hayupo unataka kumsingizia, si ndio?
Hapana Mary. Sio hivyo Mary. Unajua John ametumia mimi kama kichaka chake cha kujifichia maovu yake.
Ah, umeanza uongo, si ndio?
Hapana, sio uongo Mary. Ngoja nikuonyeshe. Na message zake zote ni ambazo alikuwa akinitumia maovu yake. Umeona Mary? Ngoja nikuonyeshe Mary.
Yaani wewe leta tuone, acha yaani wewe ni muongo Mungu, leta tuone hiyo message.
Hata pia kuna ujumbe pia huwa hapa kanitumia sasa hivi hapa ambao unamhusu kabisa.
Fungua tuone, fungua.
Hii hapa Mary, ona. Ona hii hapa. Hii hapa sasa hivi, umeona?
Musa, naomba unisevu.
Okay, achana na hiyo hapo. Ona tarehe nyingine hii hapa.
Musa, naomba
Sio mimi. Ni John.
unisevu tena yale mambo niliyofanya jana. Hebu kaa. Nini? Nyosha tuone. Ana. Ah, namuonea huruma sana na mdogo wangu. Nilikuwa namkanya. Nilikuwa namwambia.
Angalia sasa ni nini?
Subiria kidogo. Eh, Ana vipi? Uko wapi? Ana, naomba uje nyumbani haraka sana. Ana, kuna emergency imetokea, naomba uwahi haraka sana. Ana, kama kuna pikipiki yako naomba upande pikipiki, mimi nitakuja kulipa. Ana, naomba unisikie.
Mary. Yaani siku zote hizi nilikuwa nawaza hicho kitu.
Yeah, nimeamini sasa kama kweli unanipenda.
Yaani laiti ningejua kwamba ulikuwa unawazia hivyo. Aisee. Unajua Mary, mimi siwezi nikaacha eti nikukosa mwanamke mzuri mrembo kama wewe, mwanamke mwenye maringo kwa sababu ya upumbavu wa mtu mmoja. Hilo kitu hapana.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani wewe ulikuwa unafanya yale mambo, yani yeye ndo alikuwa na kama vile anakukandamizia yani. Ulikuwa ufanye wewe.
Alafu John nimeshamkanya toka muda mrefu. Hakutaka kunielewa, hakutaka kunisikia. Nimwambia hizo tabia acha John. Lakini kwa kuwa unajua bwana John ni rafiki yangu toka kipindi tuko wadogo. Na toka tunasoma wote, umeona?
Ndio.
Sasa sijui kwa nini.
Kuna nini jamani, mbona umenitisha hivyo?
Ni vizuri ungekaa. Ana, Pigia simu, kuna kimeji kidogo kimetokea. Nilikuwa kila siku naongea sana Ana mpaka ukafikia hatua ukaniona kama mimi ni mtu wa busara. Oh, Ana kuwa makini na wanaume, japo kwa ulikuwa unaniona kama vile ni mtu wa busara. Sasa
Yaani mmenitoa mbio huko lakini huniambii cha kueleweka. Unazunguka zunguka, hebu niambie shida nini?
Okay. Sawa, mimi naona nisiongee sana. Musa, ndio wewe unielezee.
Shemeji. Shemeji, si unajua kwamba mimi nampenda sana rafiki yako Mary.
Oh.
Yeah, nampenda sana.
Unapenda? Sasa kama mnapendana jamani, ndio sasa mtaki hadi kunivunja miguu.
Kwa kuwa nampenda, kusema kweli nisingependezewa kumkosa Mary. Shemeji, unakumbuka siku ile ulikuta sidiria kwenye ndani kwako?
Musa, ulishaomba msamaha hilo swala na tulishalimaliza. Au unaogopa tajua?
Hapana, sina maana hiyo shemeji. Vile vitu vyote alivyokuwa akivifanya alikuwa ni John shemeji.
Namuelewa. Naweza nikwambie Musa. Yaani kama mnataka kufanya mambo yenu hamna mtu anayewakataza. Ila naomba msimuhusishe mume wangu mtarajiwa kwenye hilo jambo kabisa. Yaani sitaki. Kama mnapendana ni sawa, lakini kwa nini yaani msimuhusishe tafadhali naomba.
Shemeji, ninao ushahidi wote. Zile SMS zake alikuwa akinitumia akifanya mambo yake sijazifuta shemeji. Ninao. Pia kuna ujumbe mmoja ananitumia sasa hivi hapa. Unamhusu jinsi ya kusema kusaidia na ningeomba ushike simu.
Chukua simu. Pokea simu.
Shika hiyo simu, shika. Siogope shika.
Hapana. Au sikuwa John huyu.
Na hiyo shemeji, kuna mwingine huyu. Nadhani namba ya John naijua vizuri. Ungeangalia namba ya John kabisa hapo unajua inaisha ngapi. Ni John mwenyewe kabisa.
Ana, huu sio muda wa kulia. Wala usilie Ana, na wala usisikitike.
John mimi hawezi kunifanyia hivi. John anawezaje kunifanyia hivi? Mimi John nampenda lakini anawezaje kunifanyia mimi vitu kama hivi?
Ana, unakumbuka kila siku nilikuwa nakukanya? Kila siku nilikuwa naongea na wewe. Nilikuwa nakukanya. Lakini ukawa unaniona kama vile ni mtu wa busara. Usilie Ana.
Hapana.
Usilie Ana bana, jikaze. Ndio ishatokea hivyo. Pole. Sasa unaenda wapi Ana? Ana!
Hebu shika.
Musa.
Unajua mimi nilifanya hivi kwa sababu gani?
Unanipenda.
Yeah, kwa sababu nakupenda sana.
Nakupenda pia Musa.
Tayari.
Pia.
Kipenzi changu wewe.
Kwa tena? Nini? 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 Unataka kwenda?
John naomba uniache.
Unataka kufanya nini?
John naomba uniache. Tena naomba uniache niondoke. John naomba uniache. Tafadhali naomba uniache niondoke.
Unataka kwenda?
Unataka kwenda wapi?
Unajua tabia zako sitazijua. Unajua mambo tunafanya mimi sijua. Mimi nakupenda mimi. Hebu nidanganye mimi. Mambo yako yote uliyofanya. Rafiki yako Musa ameniambia kila kitu ulichokuwa unaigiza. Unajifanya unamsingizia mwenzako Musa. Kumbe wewe ndio ulikuwa unafanya. Nakwambia nikitoa mguu wangu hapa usije ukanitafuta wala ukanipigia simu.
Ana Musa akamwambia nini wewe? Kwa hiyo wewe unajifanya kishankupe, sawa? Umetoa maneno yako, umempelekea Ana. Ana mwisho wa siku ameondoka pale nyumbani, si ndio?
Sasa John, ulitaka mimi nifanye nini?
Utakiwa ukaze wewe mtoto wa kiume.
John, sikiza nikwambie. Siwezi kuruhusu upumbavu wako wewe unaofanya wewe nimpoteze mtu ninayempenda. Hilo kamwe siwezi, never. Never kabisa.
Sikiliza. Kama kupenda kwako ni huko, vya kwangu mimi havikuhusu mjomba. Si unanielewa? Vya kwangu mimi havinihusu. Umeniharibia, si ndio? Umeniharibia mimi, si ndio? Nakuuliza, umeniharibia mimi? Wewe unajua kiasi gani mimi nampenda yule mwanamke? Na unalijua hilo, wewe unajua mimi nampenda sana yule.
Hata mimi nampenda Mary. Na ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Kio ukaze. Sikiliza, wewe kama unampenda unampenda huko, lakini sio kwangu mimi. Mwisho siku unaniacha mimi nateseka, si ndio? Naumia na mapenzi, ndio? Wewe unajua jinsi gani mimi nampenda mwanamke, alafu unaenda tu unamwambia tu maneno kila rahisi tu, mwanamke anakasirika anaondoka. Wacha hizo hizo tu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki ndio kuisha. Na liwalo na liwe. Usinipigie simu kuniomba msaada wa aina yoyote, na mimi sitakupigia simu kuomba msaada wa aina yoyote.
John, ndio uamuzi ulioamua kuchukua.
Ndio.
Baridi.
Ndio.
Haina noma.
Ongea tuyamalize. Mimi nimekosa kwako, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Stop, stop, stop. John, ah! John, yani sitaki. Usije ukajifanya unanipigia magoti hapo, sitaki. And by the way, sina maneno mengi ya kuongea na wewe. Yaani sina maneno mengi. Hii ni barua yangu ya kuacha kazi hapa ofisini.
Naomba nisikilize basi mpenzi wangu. Mimi nimekosa haki ya Mungu. Sitorudia tena, sitofanya tena makosa yangu tena. Nakuomba. Yaani naacha kabisa ujinga, naacha kabisa. Hiki kitu hichi kinaacha kabisa mambo mengi. Please, naomba please.
Umemaliza? John, umemaliza? Oh, sorry, sio John. Mr. John, umemaliza?
Ana.
Sikiliza tu kidogo, ungenisikiliza tu. Ana mimi sawa, mimi mjinga, mshenzi, lakini naenda kuachana. Ana, sawa ndio. Mimi ni mjinga sana. Sawa, mimi ni mjinga sana lakini mimi wewe ndo nakupenda yani. Yaani ana mimi wewe ndo kila kitu kwangu. Ana wewe, ana wewe ndo ulikuwa mke wangu mtarajiwa. Ana sasa mbona unaondoka hivi mapema hivi ana? Yaani hao wengine walikuwa kupita tu ana. Lakini wewe ndo ulikuwa my wife. Yaani wewe ana. Na ana umejaa moyoni mwangu hapana. Ana wewe si unaona mimi nalia hapa, ana wewe unaniona mimi nalia hapa ana. Yaani ana mimi na makosa sana. Yaani mimi napenda sana wanawake huko pembeni, lakini ana ungenielewa basi hata ungenipa hata dakika mbili tu kanisikiliza ana, yani mimi niacha kabisa ujinga yani. Ana wewe, ana wewe. Na mimi nalia hapo usini peke yako, mtu unisikiliza, na mimi nalia hapo usini hapa peke yangu.